Katika kuhakikisha wanarejea wakiwa imara kwa ajili ya ushindani, kocha mkuu wa Simba Mfaransa Didier Gomes da Rosa na kocha wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ni kama wameanza kuigana kwenye mbinu za kuzifanya timu zao kuwa imara zaidi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Kwamba hiyo ni baada ya kila upande kuanzisha program za mazoezi mara mbili kwa siku, tofauti na hapo awali. Awali timu hizo wakati zikiwa katika maandalizi ya michezo ya ligi kuu bara zilikuwa zikifanya program moja pekee na za mazoezi asubuhi, huku jioni wakipewa mapumziko. Kupitia gazeti la Sport Extra, meneja wa Yanga Hafidh Saleh alisema tangu waliporudi kambini Jumatatu wiki hii, Nabi anawafanyisha mazoezi wachezaji wake mara mbili kwa siku moja. Lakini pia Saleh alisema lengo ni kutengeneza muunganiko wa timu na fitness kipindi hiki ligi ikiwa imesimama, kuhakikisha vijana wake wanakuwa fiti na tayari kwa mapambano. Asema kocha amewaongezea programu za mazoezi wachezaji. Hii ni baada ya kuona upungufu katika michezo miwili ya ligi ambayo wamecheza, hivyo wanafanya asubuhi na jioni kwa wachezaji wote ili kuhakikisha wanakuwa fiti na tayari kupambana, ikiwamo kuiboresha safu yake ya ushambuliaji ambayo imekuwa akilalamikia. Lakini pia wakati mambo ya Yanga yakiwa hivyo, kwa upande wa meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema tangu tuliporejea mazoezini Jumatatu, timu imekuwa ikifanya mazoezi mara mbili kwa siku uwanja Boko Veteran. Anasema licha ya uchache wa wachezaji wetu mazoezini, lakini programu hizo zinaendelea kufanyika kwa ufasaha. Wachezaji wetu 16 wapo katika majukumu ya timu zao za taifa, lakini mambo mengine yanaendelea. Bwana sopoa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza pia kuungana nasi kupitia Instagram, Facebook, lakini pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada kwa sababu ni kutakia utazamaji.